Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali zenu akhati?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Unaweza kujitambulisha kwa majina na unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Nasra Rashid, ni mwenyekiti wa Banatul Khair. Alhamdulillah, nijisikia furaha sana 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 kwa hapa.
Naam, na kwako?
Adhra Alisi.
Jina na unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri, furaha, I'm excited pia.
Okay. Kwako je?
Zainab Juma. Najisikia furaha sana kwa sababu tumeepuka mambo ya shari, tumekuja kukutana kama wanawake wa Kiislamu.
Mashallah. Ehe.
Kwa majina naitwa Latifa Said Halfan. Kwa siku ya leo najisikia vizuri sana kwa sababu ni experience nzuri kukutana na vijana, so it's so nice.
Oh, mashallah.
Naitwa Musa Leon Saif, najisikia furaha kuwepo hapa cause ni tamasha ambalo linajumuisha Waislamu kwa ujumla, tunakusanyika kwa ajili ya kheri mbalimbali, so I'm very happy.
Okay.
Kwa majina naitwa Mwema Salum Khalid, najisikia furaha sana kwa hapa.
Naitwa Mariamu, najisikia furaha kuwepo hapa.
Naam.
Niliambiwa na mmoja wa group ya Nurul Umma ya akanipa taarifa and ilikuwa siku ya kikao, so nikawa very excited, ikanibidi nifanye juu chini ni attend ile meeting ya ndio hivyo, tukaenda tukadiwa kwenye magroup tuka contribute kinachotakiwa, alhamdulillah.
Kama tunavyojua Aisha Sururu Foundation ana vitu vingi anafanya, miongoni mwao ni mashindano ya Qur'an na atakuwa na mashindano ya Qur'an very soon, nadhani tarehe 14, si ndio eh?
Yeah,
Ehe. Mtaweza kuhudhuria ama ni leo tu kwa sababu ya nashidi na kasida?
Insha Allah, panapo uhai, Mwenyezi Mungu akitupa uzima, tutaweza kuhudhuria.
Mnategemea nini siku ya leo?
Nategemea kuona mambo mbalimbali, kuona vijana jinsi wanavyojitoa katika mambo ya kheri. Yeah.
Mimi labda nitawahusia tu wenzangu, wasichana wenzangu wa sasa, kudumu na stara.
Oh, mashallah.
Yes.
Ni hivi mnavyokuwa mnavaa kila siku ama leo tu mmekuja kwenye event ya Kiislamu kama mvae ka hijab na kaniqab?
Yani Banatul Khair Nurul Iman.
So hapa wote ni Banatul Khair.
Kwa hiyo Banatul Khair sote na sote hivi, hata kwenye post zetu always niqab na stara.
Oh. Mashallah, mashallah. Na wewe ndio mkuu wa Banatul Khair.
Mwenye na
Na ni katiba yetu inasema hivi, yani tuwe katika full stara.
Oh.
Yes.
Na inakuwa ni ndani ya ile group, yani hiyo siku mkiwa mmetoka out wenyewe ama ni mnafuatiliana hata mitandaoni?
Tuinafuatiliana actually, wewe ukipost kitu tofauti na mambo ambayo hayahitajiki kwenye group, anakuja mtu ambaye anaweza, ambaye ana nia na yuko tayari kubadilika.
Anakuja mtu ambaye anaweza, si ndio? Tumekuwa na magroup mengi ya khair khair, alhamdulillah. Nyewe group lenu lina kitu gani ambacho ni tofauti zaidi na magroup mengine?
Kitu ambacho kiko tofauti, kwanza kabisa tunajitahidi somehow kufanana tabia. So group letu sisi hatuchukui tu watu ili mradi tuchukue, at least ambao tunafanana, lakini pia group letu tofauti wake mkubwa ni kwenye kuposti vitu. Hatufanyi kila kitu. Kwa mfano kama inatokea tunaenda kwenye charity, sio lazima tuposti kwamba tumefanya hichi tumefanya hichi, ili mradi tumeenda sehemu sahihi hivyo. Na cha mwisho ni tunafikia sehemu ambazo hazina uhitaji, yani ambazo zina uhitaji ila watu hawazifikii. Kwa mfano wengi wanafanya, mfano kwenye ishu ya kusafisha msikiti, wengi tunaona wanafanya huku mijini, lakini sisi group letu liko tofauti kidogo. Tunaenda sehemu ambazo ni vijijini na ni ndani ndani, ambazo hazifikii na watu wengi.
Mashallah, mimi nadhani kuhusu group lenu nitaomba siku moja mfike studio tuweze kuzungumza zaidi. Leo tuzungumzie tukio la leo. Mna nani ambaye anatamani kumsikia? Unajua kuna ile mtu unakwenda sehemu unatamani kumsikia mtu fulani. Nani ambaye anatamani kumsikia siku ya leo? Akikufurahisha leo.
Actually ni wote, but like I don't know, like yani ni everyone cause kila mtu ana interest yake anakushawishi. Kwangu mimi like ni everyone na wish kumuona, kuona how they perform, every those ambao wamealikwa hapa kuja kutu entertain hivyo, what I'm wishing to see them.
Kwako unatamani kumsikia nani?
Kwa mimi hapa yani I'm so excited kwanza kukuona. Kwanza ni followers wako sana.
Kuniona mimi?
Yani
Yani yes. Kuna siku nilikunini Niliuliza ni kabizi nilikuwa nataka huku nijibu, yani nilijisikia vibaya. Kwa hiyo najua yani nimefurahi sana kukuona.
Of course hata mimi. That was the
Thank you jamani, nimefurahi kuwaona.
Mimi hata sitaki kusema sana, unajua mwenyewe I'm excited kukuona.
Basi inshallah nadhani tutakutana tena baadaye.
Inshallah.
Haya, inshallah. Natakia kila la kheri na usikilizaji mwema.
Banatul Khair, Nurul Iman.